Bwana ni mwema
Wakati wote
Wakati wote.
wakati wote.
Bwana ni mwema.
Bwana
Karibu sana mpenzi mtazamaji, leo tupo katika chaneli yetu ya SakinaSDAChurch na kipindi ni mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibu tujifunze Biblia pamoja.
Asante.
Haya, tuko na kaka Richard hapa
Naam.
na kaka Julius, tutakuwa pamoja. Karibu tupate ombi. Kaka Julius, tupate ombi.
Tuombe. Asante Yesu kwa nafasi nyingine ya kujifunza neno lako. Tafadhali nakusihi ukatufundishe kwa jina la Yesu, amen.
Amina.
Lesoni yetu ni lesoni ya Injili ya Marko. Tunaanza robo mpya, na kama ulivyosikia katika siku zilizopita kwamba tupo katika lesoni ya wiki hii ya kwanza kabisa ya robo hii ambayo inasema ishara zinazoelekeza njia. Na fungu la kukariri linatoka Yohana 20 mstari wa 30 na 31 linalosema, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Kwa hiyo sasa leo tutakuwa na tunaongelea muujiza ambao umetajwa katika somo la jana, ambalo ni yule jamaa wa Bethsaida.
Ni sawa, Betsaida.
Haya. Yohana 5 mstari wa 10 hadi 16 nisome. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba Yesu aliyemfanya kuwa mzima, kuwa ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Niishie hapo. Hapa tunakutana na kitu cha miujiza ambazo tunaona kwamba maajabu na miujiza ya kama ya ilivyo kwa wenyewe haithibitishi kwamba jambo linatokana na Mungu. Tunaona hapa alikuwa ameponywa, lakini alikuwa hajui kusema ni nani aliyemponya, lakini yenyewe haithibitishi Mungu. Lakini kwa upande mwingine lilitokana na Mungu ni jambo la hatari. Likitokana na Mungu ni jambo la hatari kulikataa. Kaka Richard, hebu tuambie hapo kuhusu huyu jamaa na godoro lake na yaliyotokea siku ya Sabato.
Naam. Kwanza ukisoma hii habari ya huyu mtu ambaye aliponywa kwenye kisima cha Betsaida, kidogo inakuwa inakuzushia maswali hata wewe pia ambao ungekuwa kama kiongozi, kwa sababu kulingana na kawaida ambazo walikuwa wamejiwekea wao Wayahudi siku ya Sabato ya kwamba haifai kutenda hilo jambo, iliwapelekea moja kwa moja kuamini ya kwamba aliyetenda muujiza je, anatoka kwa Mungu? Na kama anatoka kwa Mungu, imekuwaje sasa amemwambia huyu mtu abebe godoro siku ya Sabato? Unaona, sasa kukawa kuna maswali ya kubishana hapo kwamba sasa kunaeleweka nini, tuamini kipi kwamba ametoka kwa Mungu kweli na muujiza unawezekana? Sasa ugumu wa mioyo unatokea hapo ambapo sasa kwenye hizo kawaida ambazo walijiwekea kwa sheria zao za Kiyahudi ili kuona ya kwamba wanaweza wakailinda sheria ya Mungu ikawa kamilifu kwao na wakaweza kuwa wanyoofu katika hiyo sheria. Hicho ndicho kilichowapelekea kuona kwamba huu muujiza tuutilie mashaka, kwa sababu siku ya Sabato haifai mtu kubeba mzigo. Na wanataka kumjua sasa aliyefanya huo muujiza kwa kumuuliza kwamba tuonyeshe ambaye amekuambia jitwike godoro uende, ya kwamba sasa ni Myahudi kweli ama ni nani, kwa sababu tunataka kujua hii mamlaka imetoka wapi. Lakini wanapozidi kuongea, Yesu anatokea anawaambia bado kwamba hamuoni kwamba hizi ishara ninazozifanya zinatoka kwa Baba.
Na matendo tunayoyafanya yanadhihirisha uwezo wa Mungu? Maana ukiangalia ukweli ni kwamba miujiza ambayo inafanyika ambayo alifanya Yesu ni kudhihirisha ukuu wake na kuonyesha kile ambacho alikuja kufanya kwa ajili ya wanadamu, kwa sababu anasema nilikuja kwa ajili ya kuwaponya na kuwafungua wale ambao walifungwa na vifungo vya mateso. Na huyu mtu alikuwa pale kwa miaka 38. Sasa yeye kuponywa leo, nyinyi Mafarisayo mnaona ajabu. Unaona? Lakini tuende mbali kwenye miujiza ambayo inatokea leo na inatufanya kuwe na maswali zaidi, kwa sababu inakuwa haiaminiki kwamba yote hivi kweli inatoka kwa Mungu. Kwa sababu Mungu anafanya muujiza, anaponya, anafanya nini? Na pia miujiza hii ambayo ni ya kuigiza nao inafanya mabadiliko vile vile kwenye maisha ya wanadamu. Mwandishi wa lesoni anasema ya kwamba hivi kwenye hii miujiza tuiamini au tusiiamini, kwa sababu kuna madhara ukikataa na kuna madhara ukiamini, kwa sababu unaweza ukaamini ukakuta umeamini isiyo ya kweli, na ukaikataa ukakuta umekataa miujiza nini ya Mungu.
Sio vya Mungu ya.
Sasa ni kipi kifanyike? Lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba kwa Waadventista Sabato wamefunuliwa hii nuru kuona ya kwamba hii wanaofanya hii miujiza kwenye kitabu cha Isaya inasema kwamba waenende kwa sheria na ushuhuda. Hapo tunaweza tukapata ushahidi wa kile ambacho kinatokea kwenye ulimwengu wa leo na hii miujiza ambayo inatokea.
Sawa sawa.
Na kwa Yesu aliona hili pia kwa Wayahudi walikuwa nayo, akawaambia kwamba kwenye ile Yohana sura ya 5 aya ya 44 kwamba kama hamuwezi kuniamini mimi ambaye nimetumwa na Baba yangu, basi kuna ambaye mtamwamini ambaye atakuja kwa utukufu wake mwenyewe. Kwa sababu mimi siamnipi utukufu, basi kuna ambaye atakayokuja ambaye mtampa utukufu nyinyi. Na huyo ndiye atakayetupoteza, kwa sababu ulimwengu wa leo kuna watu wametokea wakiwa na miujiza mbalimbali, mara wanajiita kiboko ya wachawi, ni nabii wa nabii, mkuu wa wakuu wa nabii na kadhalika. Hii unaona watu wengi wanaikimbilia wakiamini, wakiona kwamba hii miujiza inatoka kwa Mungu. Lakini wenye nuru ya kweli wanaitilia mashaka kwa kusimama katika kweli ya kwamba je, kuna neno la Mungu ndani yake? Uzuri ni kwamba tayari sisi kipimo tunacho cha kupima hii miujiza. Mioyomigumu hatufai kuwa nayo, kwa sababu tunaelewa. Kwa leo hatuwezi tukasema naenda kupata muujiza sehemu fulani kwa sababu nimehangaika kwa muda wa kutosha, nimeteseka miaka kadhaa, lakini sioni muujiza katika imani ambayo labda ndani ya kanisa la Waadventista Sabato. Ngoja nikaitafute mahali pengine, kwa sababu kule kuna watu wanaponywa, wanafanywa nini. Ndio, unaweza ukaenda, lakini je, inatokana na Mungu? Kwa sababu inapotokana na Mungu inakuwa inaleta neema kwako na neema kwa watu wengine.
Amina.
Naona niweze kuchangia hivyo.
Kaka Julius, hem, tuambie ni nini hasa walichokuwa napishana nacho Mafarisayo katika hii miujiza ambayo tumetolewa hapa tahadhari.
Naam, mwenyekiti. Asante. Asante. Nimebarikiwa na mchango wa Mwalimu Richard na nitaongeza kidogo tu. Tunasoma katika Injili mbalimbali. Kwa mfano tukisoma Marko, kitabu ambacho tumesoma robo iliyopita, tunakuta Yesu anamtuhumu kwamba anaponya kwa nguvu ya pepo. Lakini Yesu anauliza anawezaje shetani kumtoa shetani? Ukisoma Marko 3, lakini ukisoma Mathayo pia kuna, ukisoma sura ya 12 unakutana na kisa kwamba wanamtegea Yesu aponye siku ya Sabato, na wanamuuliza ni halali kuponya siku ya Sabato? Naye anawauliza kama kondoo wako akianguka siku hiyo vipi hutamtoa?
Utafanyaje?
Sasa mtu ni bora kiasi gani? Lakini ukisoma pia Yohana sura ya 9 utakutana na kisa kingine kama hichi hichi cha huyu mtu, lakini huyu anaonekana amezaliwa kipofu na ameponywa siku ya Sabato. Alafu watu wanasema huyu mtu hatoki kwa Mungu kwa sababu haitunzi Sabato. Ninaona kuna shida sana, tena kuna hatari kubwa ya kuanza kuelezea dhambi au kuelezea dhambi kulingana na mtazamo wako na sio maandiko, au kuelezea dhambi kulingana na mapokeo uliyopokea. Kuna hatari sana ya kukataa kazi ya Mungu kwa sababu ya mtazamo wako ule unaosema kwamba Bwana, hii ni dhambi kulingana na mtazamo wako. Mungu na atusaidie tusije tukawa kama hawa watu. Yesu anawaonya hivi Na anatuonya pia na sisi leo. Nisome tu alafu nimalize. Yohana 5:38. Wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamwamini yule aliyetumwa na yeye. Maandiko yanaeleza samani, lakini hawaamini kwa sababu ya mitazamo yao ambayo unaweza ukaamini neno la Mungu kulingana na mtazamo wako. Yaani ukaweka mtazamo wako kwenye neno la Mungu badala ukubali lile ambalo neno linasema. Sasa hao walikuwa wameweka mitazamo yao kwenye neno na hivyo hawakumpokea Yesu. Mnayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kuwa ndani yake ninyi mna uzima wa milele, na maandiko hayo hayo ndiyo yanayonishuhudia. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokei utukufu wa mwanadamu, lakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mungu na atusaidie tumpende kweli, tutamani kutaka kujua anachotaka kutuambia, na sio mitazamo yetu ndio tuifanye kuwa ndio neno la Mungu, na tuanze kuwahukumu watu kwamba tunatenda dhambi kulingana na mtazamo wetu. Hiyo itatufanya tuwe na mioyomigumu kama hawa watu.
Asante. Niongezee hapo kidogo kwamba huu ugumu wa mioyo hauko tu kwenye miujiza. Hata hivi ambavyo tunafundisha watu siku kwa siku kuhusiana na somo la Sabato, bado kuna ugumu wa mioyo kulingana na kile ambacho tayari wameshajiwekea msingi na kuona kwamba mimi naishia hapa na nina mashaka juu ya Sabato. Ndivyo.
Lakini kitu kikubwa ambacho naona hapa, walikuwa wanapishana na muujiza mkubwa ambao aliotenda. Ukifikiria huyu ni mtu ambaye alikuwa amekaa hapo Bethesda kwa miaka 38. Kila, yani sio kwamba ni kama mji mzima mnamjua kwamba anakaaga pale na godoro lake, tunamjua, yani hatembeagi. Yeye anasubiri muujiza wake maji yakichemka. Lakini leo amekutwa na godoro lake amelibeba. Yani unajua ilitakiwa yani kwanza cha kwanza kiwashtue kwamba kwa nini huyu mtu amebeba godoro, imekuwaje amebeba baada ya miaka 38?
Kwamba imekuwaje umebeba godoro?
Inawezekana hata huyu anayemuuliza alizaliwa akimuona pale amekaa. Yani akipita pale anamuonaga amekaa tangu yeye yuko mdogo. Inawezekana kabisa katika wale watu walikuwa wanamuuliza. Lakini hicho kitu hakikuwashtua kwamba huyu mtu amesimama na amebeba godoro lake. Lakini cha kwanza walichokiona ni kile ambacho alikuwa anafanya sio sahihi. Na hicho ni kikubwa sana. Kwa sababu gani? Ndio maana anasema miujiza ambayo inatoka kwa Mungu, yani vitu ambavyo Mungu amevifanya alafu unapishana navyo tu hivi kirahisi rahisi. Yani hapo ni walikuwa wanapishana na kitu kikubwa sana ambacho Mungu amekifanya. Na pia tumeona ukisoma kwenye Yohana 9 sehemu ya pili, unakutana na watu ambao wametendewa mambo makubwa. Mtu alikuwa kipofu tangu mtoto, na watu wakaona kweli hapa inawezekana kuna kitu, inawezekana kuna kitu ambacho Bwana amefanya hapa, sisi tumekiona, lakini kuamini ndio inakuwa changamoto. Yaani kwanza kukiona kwamba hichi kitu ni kikubwa sana na huenda kikawa kimetoka kwa Mungu. Yaani kwanza inabidi tuwe na basi tutilie mashaka kwamba huenda hichi kitu ni sahihi na kimetoka kwa Mungu, ili tuweze kuweka room ya kukiamini, tusianze kuangalia mambo ambayo hayako sawa kwanza. Basi kwa namna hiyo tuweze kufunga lesoni yetu, tupate ombi.
Tuombe. Asante Yesu kwa kutufundisha tena leo. Tafadhali tusaidie tukae miguuni pako na tujifunze yatokayo kwako, ili tusije tukawa na mioyomigumu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.